Mimi ndio Nywele SOS. Asanteni sana kwa majina, mimi ndio Nywele SOS, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, mimi asante sana kwa kunipea hii nafasi leo, kwa sababu nataka niongee haraka haraka. Leo na travel naenda nyumbani, naenda kula Orera Ward kwa sababu Mr. Speaker nimeitwa huko. Watu wa Orera Ward maisha yao iko at risk, Mr. Speaker. Osama Tengale saa hii ana campaign huko Mr. Speaker. Mbeumo Nuru Okanga pia kuna Nairobi na ana campaign huku Nairobi, Speaker, ako juu ya lori anasema one term. Kwa hivyo mimi naenda kuongea na watu wangu, naenda kuongea na watu wangu huko Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker. Oh. Mr. Speaker, mimi leo naenda Orera Ward kwa sababu watu wa Orera Ward wameniita Mr. Speaker. Na mimi nataka niseme hapa, nimesikia mtu amesema hapa ati atanishinda asubuhi. Mimi nataka kuambia Mbeumo Nuru Okanga, wewe nataka uchukue Osama Tengle sitting MCA akuwe deputy wako, niwashinde nyinyi wote mara moja. Mimi siwezi shindwa na mtu kama huyo. Mtu mwenye hajui kuhesabu 1 million, siwezi shindwa na mtu kama huyo. Mtu mwenye anapewa 1 million anaenda kununua kisiagi tata, alafu anajengea nyumba ya matope anaweka hapo, alafu anarudi kuongeleza microphone hapo. Mtu mwenye anabeba pesa kwa kikoi kama Masai hajui kuweka pesa kwa bank, siwezi shindwa na mtu kama huyo. Nikishindwa Nuru Okanga, mimi naachana na siasa, naenda nyumbani. Mr. Speaker, naingia kwa mada. Mada inasema vizuri hapa ya kwamba Edwin Sifuna amesimamishwa kama president candidate, Mr. Speaker. Na sisi pia kama Wajaluo, mimi nilisema mimi sina shida yoyote na kabila yoyote Kenya. Mimi Sifuna kama anaweza simama president na win. Sifuna si ya Western pale. Na si Waluo tumehangaika nayo miaka mingi. Mimi niko na shida na Sifuna wapi? Na mimi nilisema Rigathi Gachagua alituambia ati ODM ataenda benchmarking ODM, ati ODM viongozi wazuri. Hapo alisema ukweli, kwa sababu sasa hivi tumegawana. Tuna ni mtu wa koti kubwa hapa juu, tunajua kikundi adui yetu, na ndio kwa maana tumegawana. Tumechukua SG ODM Sifuna, tumechukua Owino na tumechukua ule mtu wa 44A, tumegawa huku wasimame president huku pia tumepea Ruto Oburu Odinga na Gladys Wanga Simba Arati pia Ruto simame round tuna bet double chance. Ukipigia Sifuna Jaluo kwa serikali na Sifuna, nataka nikuambie, chukua deputy wako mtu wa koti kubwa, chukua Kikuyu. Ukishaingia tu hivi tuna impeach, arudi kwao. Yes, William Samoei Ruto, chukua deputy mtu wa koti kubwa. Tukishaingia tu hivi mbio arudi kwao, aende kule Jaba. Hao watu wametutesa ya kutosha. Sisi tunaambia Sifuna, tumeona kazi unafanya kazi mzuri, niliona, lakini ulifanya mahali pabaya. Alienda Bungoma na Uhuru Bank, wale wanamchangia pesa wakiwa kwa bank. Wacha kuchukua pesa hapo Western, Waluya wenzetu wanateseka. Chukua hiyo pesa, chukua hiyo bag, enda Mount Kenya, enda Nyeri, Wakikuyu wakupee pesa, ukuje tukule huku. Enda Mount Kenya, enda Nyeri. Kwanza tunataka kampeni ya next week yote, panga Nyeri, Murang'a, Othaya huko huko, Mathira huko, na unaenda na Uhuru Bag na wasikupea 100, mtu akupea 100 unarudisha, wakupea thao thao. Yes, ushuru yetu inakuliwa hapa juu. Enda uchukue pesa kuunia hapo, ulete Nyanza tukule, alau wakupea deputy president hapo. Ukisha win tunafukuza hiyo mtu warudi kwao. Ruto pia akisha win huyo mtu arudi kwao. Tulisema round hii, mimi nikipata Sifuna kwa debe, mimi niko sawa. Akishinda Ruto akishinda, tuko kwa serikali, si kama Waluya na Wajaluo. Bora tu nisipate mtu amesimama hapo kwa ballot box hivi. Hiyo tu, hiyo tu, hiyo tu. Nisipate mtu ati Waweru wa Kamanda, sijui Mwangi wa Njoroge, hiyo ndio nisipate. Ati sijui mtu anatoka hapa juu ati sijui hii mtu ya koti kubwa hii anaitwa nani? Hii mtu ya kufunga msipi kama mahindi nusu gunia hii. Ati Rigathi Gachagua ni palata kama hii.
Pigia Sifuna ama pigia Ruto. Tukisha win tu hivi, Gikomba ibomolewe. Hapo mahali nauza nguo za maiti itolewe hapo. Hiyo nguo ya maiti itolewe hapo. Muthurwa itolewe pale. Hizo njahe zinanuka sana katikati ya town. Sifuna, ukishaingia tu president, sitaki kuona njahe hapo. Hiyo soko ipelekwe Gatundu North. William Samoei Ruto, ukishaingia tu hivi, ukipata mtu na dawa ya meno sumu ya panya hapa town, afungwe jela ya Ukambani huko, ile yenye Kalonzo alijenga. Yes, hatutaki mchezo bwana, hatutaki. Ati Jaluo kitu yoyote inafurahisha Jaluo na Mluhya, unapata watu wasatoka hapa. Ah, sasa hii ndio time tulikuwa tunaongoja. Unaongoja nini? Nyinyi tunawapima sana nyinyi Wakikuyu, mmetuzoea sana. Saa hii tena mmeweka Sifuna na msichana mwingine Njoroge, umeweka hapo kando. Sifuna, enda chukua kula kwanza. Hiyo msichana hiyo ni mboga, kula kula hiyo. Mtoto ndio usimpe, watapea mtoto jina wa Mwangi wa Kamande. Ukitaka kukula vaa kama parachuta, vaa kama parachuta. Pesa yako ndio usimpe, hata akikuomba one bob usimpe, usimpe, tunawajua. Na Sifuna, hiyo pesa usilale nayo kwa mwili, weka kwa bank. Huyo Njoroge usimtrust. Niliwaambia Kikuyu mzuri mwenye amekufa na umesha ananuka. Kikuyu huwezi lala nayo kwa nyumba kuwe safe. Niliwaambia kulala na Kikuyu kwa nyumba na kulala na nyoka, heri nyumba ya nyoka kuliko Kikuyu. Nyoka ukilala nayo uko safe kuliko kulala na Kikuyu. Kikuyu unalala nayo macho iko hivi. Unaweza amka kupata nyumba yako ni vacant anytime. Now hawa ni wezi bure. Mtu anaiba mpaka boxer yake anaenda nayo. Atagundua mbele ya kwamba nimeiba boxer yake. Kama hao hapa unapata mtu na ndoo na ni mlevi hivi. Mwiko 50, mwiko, ati mwiko. After one more mtu anaendesha Probox. Mwiko wewe yako ilivunjika lini? Hiyo ndio ujinga tunataka kumaliza Kenya. Kwa hivyo Sifuna, kama unaweza kumalizia hiyo ujinga, mimi nimeambia William Samoei Ruto, pesa ya kampeni ukikosa, uza everything. Mali tu siuze. Country bus mahali Mjaluo na Mluo anapatia gari ya Kenya nyumbani. Hizo zingine uza yote. Kwanza anza na Mount Kenya. Uzia watu wa Iti Mount Kenya. Yes. Uzia watu wa Iti. Hapo zile dawa za Ebola ijengwe hiyo hospitali hapo. Hizo marini, hizo ma chemicals zikilipuka, zilipuke ndani ya jaba huko. Ikipata Mwangi kuna koti kubwa kwa majani chai, anguka nayo walege.